Zoezi fupi la utambuzi. Nenda tu, ukifika nitakwambia umefika. Usimache kurudi nyuma, nenda mbele. Basi asante sana. Hebu sasa mfunue, alafu tukuulize kama ni yeye, utuambie.
Saliva mwenyewe,
James, huyu ni Salva au ni mwingine? Mtazame vizuri usoni, wala usinitazame mimi. Ni yeye au ni mwingine?
Salvansia mwenyewe.
Sasa Salvansia, na wewe nikuulize, unaweza ukakuta alikuwa amevaa uso bandia. Huyu ndiye James au ni mwingine Salva?
James mwenyewe. Ni James mwenyewe.
Sasa usitazame, mwangalie usoni, yeye
Ni yeye.
ni yeye.
Ndio.
Salva anasema pasta ni yeye. Basi asante. Sasa machi James, utamachi unarudi kwa nyuma, Salva nakufuata mpaka uje hapa. Usiende ukamkimbia, nenda tu polepole. Yaani hata mkimachi saa moja, mimi sina haraka. Geuke kwake. Na wasihi watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba
mimi James Balili
mimi James Balili
na kutoa wewe Salvansia Charles
na kutwaa wewe Salvansia Charles Kileo
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
njema
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti yatakapokutenganisha.
mpaka mauti itakapotutenganisha. Na katika mambo hayo
Nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba
Mimi Salvansia Charles
mimi Salvansia Charles Kileo
kutoa wewe James Balili
na kutoa wewe James Balili uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali, niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote, nikupende na kukutunza
na kukutunza katika ugonjwa, afya,
katika ugonjwa na katika afya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
mpaka mauti itakapotutenganisha.
mpaka mauti itakapotenganisha.
Na katika mambo
Na katika mambo hayo,
na katika mambo
nakupa ahadi yangu.
Amen.
Sogea pembeni kidogo picha. Au kwa mzee. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu James Balili na Salvancia Charles Kileo wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, na wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wametangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na mamlaka ya sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyonipa mamlaka ya kufungisha ndoa, ninatangaza tangu sasa wamekuwa mume na mke. Mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Saa nzito, saa ya pekee sana, tumepiga mbele zako magoti pamoja na watoto hawa James pamoja na Salvancia, tukiamini kwamba upendo wako kwao umeonekana. Wewe uliowalinda usiku ule wa kuzaliwa kutoka katika matumbo ya mama yao, saa unaijua wewe mwenyewe Baba, kama ni alfajiri, jioni au usiku wa manane, uchungu uliopitia wazazi wao ili watokeze na kuwalea kwa machungu na kwa namna zote, leo umewapatia faraja. Umempatia faraja Salvancia, Baba wa mbinguni, umempatia faraja na James pia. Ninakusihi Baba mwenye rehema, neema yako na pendo lako liwe pamoja na watoto wako hawa. Tunaponyanyua mikono yetu, mimi na mchungaji Jafeti, tukiomba baraka kutoka kwako Baba mwenye rehema, ninaomba tenda muujiza wa pekee katika maisha yao, ukawabariki sana katika ulimwengu huu, ikakupendeze maisha yao na tabia zao zitengeneze jina la kurithi uzima wa milele. Baba mwenye rehema, ninaomba wanapoenda kuishi na kuanza maisha haya, malaika zako wakashike zamu na Roho wako Mtakatifu awaongoze. Mpe hekima Salvancia ajue wakati wa kunyamaza na kufungua mdomo wake. Mpe hekima James ajue wakati wa kuelekeza kwa unyenyekevu, ili wewe uonekane katika maisha yake. Baba mwenye rehema, ninaomba ukafungue tumbo la Salvancia. Ikikupendeza mpatie zawadi ya watoto, utakuwa wema wacha Mungu na kuwa baraka katika uso wa dunia. Mbariki pia James vivyo hivyo, ukamfanye mnyenyekevu, baba mwema, mpole, kupitia kwake wewe Mungu jivunie. Asante Bwana kwa sababu utawatendea hivyo. Wazazi wa Balili, wa James, wazazi wa Salvancia, tunaomba wabariki, waongezee siku za kuishi kama ambavyo umewapatia upendeleo huu. Baba mwenye rehema, baraka zako ziwe pamoja nao. Sasa Yesu, ninaomba.